Agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kugawa eneo la hifadhi ya msitu wa Makere Kusini iliyopo wilaya Kasulu mkoani Kigoma limeanza kutekelezwa, na kuanzia sasa wakulima wote waliopo ndani ya msitu huo wametakiwa kuondoka ili taratibu na sheria za ugawaji ziweze kuanza mapema kabla ya msimu wa kilimo. Rais Magufuli alitoa agizo hilo Julai 21 mwaka huu wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Kigoma, ambapo vijiji vitakavyonufaika kwenye mgao huo Kagerankanda na Mvinza. Taarifa ya Mwajabu Hoza inafafanua zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Emmanuel Maganga amefika katika kijiji cha Kagerankanda na kuzungumza na wananchi kuhusu agizo la rais, huku wananchi wakisifu ujio huo na kuomba utekelezaji huo kufanyika haraka.
Namwagiza mkuu wa wilaya mbele yenu kuhakikisha kwamba watu wote walio ndani ya msitu watoke kuanzia leo.
Hii mwaka huu tu hilo jambo linatolewa kwamba watu watoke ili mipaka igawiwe, lakini baadaye ukiangalia kwa muda huu ni mwezi wa 8, baadaye inakuwa ni kimya mpaka mvua inanyesha, uamuzi bado au utekelezaji bado. Sisi wakulima tunahangaika.
Lakini rais alipotamka tumefurahi kwa sababu tutalima na watoto wetu watasoma vizuri.
Msitu huo wenye hekta 99,682.1, kati ya hizo takriban hekari 10,000 zitagawiwa kwa wananchi na kutoa fursa ya shughuli za kilimo kwa kipindi cha muda wa miaka 50 ijayo, kulingana na makadirio ya ongezeko la watu, ambapo hapa wito unatolewa kwa wananchi
wafanye kilimo ambacho kina tija, wasilime tu kwamba leo rutuba imeisha basi ngoja nikimbilie msituni eneo lingine. Tukifanya hivi, hifadhi zetu za misitu pamoja na mapori ya akiba yote yatakwisha.
Kimsingi hatutarajii kukawa na ugomvi, misuguano au kitu chochote. Tunatarajia kuwa ni zoezi la amani, litawahusisha Watanzania halisi. Wewe kama ni mgeni usisogee wala usijaribu, hatutakupa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Kanali Marco Gaguti amekemea vitendo vya mauaji vinavyofanywa katika wilaya hiyo na kutoa ahadi ya kutokomeza vitendo hivyo.
Wilaya itaongeza nguvu sana kwenye maeneo korofi katika wilaya ya Kasulu kuhakikisha kwamba tunaondokana matatizo haya ya utekaji wa mara kwa mara.
Kutoka kijiji cha Kagerankanda, wilaya Kasulu, Mwajabu Hoza, Channel 10.